Ndugu zetu wa Busia, nyinyi na sisi zote jamii za Western lazima tuungane, lazima tutembee pamoja, lazima tuwe kitu kimoja. Mumeona ile inafanyika kwingine, na kwa hii miaka 3-4 Rais Ruto amekuwa president wetu. Mumeambiwa wale walimu ameandika, mumeambia ile masoko inajengwa, mumeambia zile barabara zinatengenezwa, mumeambiwa mambo hii yote. Hata kututembelea peke yake amekuwa Western kwa miaka 3-4 mara mingi kuliko Rais Kibaki na Rais Uhuru kwa miaka 20. Hapa Budalangi mliona Rais Kibaki mara ngapi? Mliona Rais Uhuru mara ngapi? Na Rais Ruto hakuji kutembea kukunywa pombe, yeye anakuja kwa mambo ya kazi na maendeleo. Mwisho tulikuwa hapa, tulikuwa katika Bunyala Irrigation Scheme. Akatembelea akaona rekebisha hapa, rekebisha pale ili tuweze kuzalisha mali. Kwa hivyo leo mipango mingi, nataka kukimbia kule Kakamega, niende kule Lugari, nimekuja pia kuwachangia. Na tukiwachangia vijana, tunawaomba 2027, mwaka ujao, tarehe 10 mwezi wa 8, kila mmoja wetu ajitokeze aende aangushie Rais Ruto kura ili tuweze kuendelea na kujenga nchi yetu. Wangapi watampigia Rais Ruto kura? Kwa nini? Kwa sababu nyinyi mnajua 2013 mimi nilikuwa na Raila Odinga tukiwa CORD, na tulikuja tukipiga, hata tulipiga mkutano hapa hapa. 2017 tukakuwa na NASA tukiwa na Raila Odinga, tukasimama hapa mkapiga kura. 2022 nikajiunga na William Ruto tukashinda kura. Mheshimiwa Raila akasema yeye hataki furugu katika nchi yetu, anataka Wakenya waungane. Na aliniambia mimi kama Raila Odinga siwezi kuona Mkenya akipiga mwingine kwa sababu ya mimi na kura.